Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi ni msomaji wako Fonga Tunu. Iwapo hujasubscribe katika chaneli hii, unaweza ukasubscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata masomo haya. Leo ni Jumatano, ikiwa ni juma la tatu la Pasaka, tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2021. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 aya ya kwanza hadi ile aya ya 8. Siku ile kulitukia adha kuu ya kanisa lililokuwa katika Yerusalemu. Wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria, isipokuwa hao mitume. Watu watauwa wakamzika Stefano, wakamfanyia maombolezo makuu. Sauli akaliharibu kanisa, akiingia kila nyumba na kuwaburuta wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani. Lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakilihubiri neno. Filipo akatelemka akaingia mji wa Samaria akawahubiri Kristo. Na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo, walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya. Kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao, wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Wimbo wa katikati. Kiitikio: mpigie Mungu kelele za shangwe nchi yote. Mpigie Mungu kelele za shangwe nchi yote, imbeni utukufu wa jina lake, tukuzeni sifa zake. Mwambieni Mungu, matendo yako yatisha kama nini. Kiitikio: mpigie Mungu kelele za shangwe nchi yote. Nchi yote itakusujudia na kukuimbia, naam, italiimba jina lako. Njoni yatazameni matendo ya Mungu, hutisha kwa mambo awatendeayo wanadamu. Kiitikio: mpigie Mungu kelele za shangwe nchi yote. Aligeuza bahari kuwa nchi kavu, katika mto alivuka kwa miguu. Huko ndiko tulikomfurahia. Atawala kwa uweza wake milele, macho yake yawaangalia mataifa, waasio wasijitukuze nafsi zao. Kiitikio: mpigie Mungu kelele za shangwe nchi yote. Somo la Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 6 aya 35 hadi ile aya ya 40. Yesu aliwaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Lakini naliwaambia kwamba mmeniona wala hamwamini. Wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila mtazamaye Mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Neno la Bwana. Sifa kwako Yesu Kristo. Mtakatifu Anselmo, utuombee. The Servant Media inakutakia siku iliyo njema.